Na mtu katumiwa vocha tu kauza.
Tupo na Nyoshi El Saadat aliyekuwa rais wa FM Academia, kwa sasa hivi sio rais tena baada ya kuvuliwa urais huu.
Niko rais, niko rais, niko rais,
Afadhali mwambie walikuwa hajui.
Sio wa FM lakini.
sijavuliwa.
Ila
FM jo Bogos Muzika ya nyumba ya baba, sijavuliwa rais. Bogos njo nyumba ya baba.
Sasa Nyoshi ukisema hivyo una maana gani?
Na maana gani?
Kwamba
Kwa sababu Bogos jo baba, ndio maana nimechukua, nimebadilisha jina na kuja Bogos, nikaachia wengine ile jina najotaja. Sasa mimi nasema tu ni Bogos.
Yaani Nyoshi leo hata hilo jina kulitaja uwezi FM.
Ndio hivyo. Unaona hapa tuseme, sikuja kusema seme kupromote mtu wala jina ya mtu, unaelewa eh? Mimi nimekuja kuongelea Bogos na nimekuja kuongelea maisha yangu na nimekuja kuongelea tukayo mundani tufurahi
Wewe umekuja kuongelea Bogos.
Lakini Nyoshi, nakuelewa unachokisema, lakini kwa muda wote ambao tumekuwa tukizungumza na wewe, tulikuwa tukizungumza na wewe kupitia FM Academia na umefanyia kazi kwa muda mrefu sana.
tu. Yeah. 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 Ah.
Kwa hiyo leo pia ukituambia hiyo usiongelee kabisa, sababu ni sehemu ambayo ulifanyia kazi, kwa maana sisi kazi tulikuwa tunaifanya kwako kuiongelea FM tulikuwa tunapoteza muda, sio?
Yeah, yeah.
Lazima kwa muda wote ambao umekaa FM umefanya vitu gani?
Sawa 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 sema.
Tunataka tufahamu vile vile.
Nimefanya vitu vingi sana, nimefanya vitu vingi. Na ukikaa mwaka 20, nimekaa mwaka 20 pale, nimefanya vitu vingi unajua sana.
Ukiwa kiongozi, ukiwa kiongozi.
Nikiwa kiongozi, ya, nikiwa kiongozi. Ya labda Kiswahili sikuelewa vizuri eh. Nikiwa kiongozi nimefanya vitu vingi sana mpaka vingine kwanza tuseme kwa kuiweka hiyo bendi kuwa juu mpaka leo. Unaona, na tuwezi kusema kwa sababu mimi sipo juu FM Academia iko juu, hiyo ni bendi kubwa na inaendelea na kukubalika. Uko unaelewa? Kwa hiyo kutoka hiyo miaka moja pia kama yake 20 maana nimesaidia sana. Labda mimi singekuwepo na ile bendi, labda ingekuwa tu haingejulikana ama kama inaisha kukufa zamani. Hiyo kwa inabidi kwanza kushukuru sana, nimeweka juu mpaka sasa, na wanamuziki wengine wakukuwa wanajulikana wamejulikana, na wanamuziki wengine wakukuwa hata na nini kuongea leo wamekuwa wanaongea kichwa juu, wanajua kweli kwa iko kwenye bendi nzuri na bendi bora yenyewe inakubalika Tanzania nzima hata na nje ya nchi. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo kwa mfano,
Yeah. Je, unasema nini?
Kwa maana ya kutunga nyimbo, anazungumza kwa maana ya kutunga nyimbo na nini.
Kwa kutunga nyimbo nzuri.
No, kutunga nyimbo nimetunga manyimbo nzuri, nyimbo nyingi nzuri. Lakini mimi nalifuataka kwenye mtandao wakasema seme Nyoshi ana nyimbo gani, Nyoshi ana nyimbo gani hivi na hivi. Nikasema mambo fine, naona mimi nalikuwa na ile roho ya kufanya kutumia jeshi la watu wote. Uko unaona, najua kitu kilifanya mimi leo FM Academia kuna sengine sehemu nyingine watu walijua sengine Nyoshi sio mtunzi, kwa sababu mimi sikupenda kutumia system ya jeshi la mtu mmoja. Unaona, mimi ni mtunzi mzuri sana, lakini kwa napenda sisi sote tuonekane, wanamuziki wote wafahamike. Na ndio maana unaona talo mimi sipo, lakini unaona bendi inaendelea, ni kwa sababu nalitoa hiyo system ya watu la jeshi la watu wote. Najua kitu mimi nalisaidia kitu. Mimi ningesema ni kwa jeshi la mtu mmoja, na mimi napendwa sana na Watanzania. Ningekuwa jeshi la mtu mmoja na ningependwa peke yangu, hata kama gisi nilitoka na bendi yenyewe saa zingine ingekuwa imeanguka. Unaona? Mimi ziko nyingi, siwezi kusema ya Lingala ya Kiswahili ni kama 5 ama 6 hivi. Imagine kiongozi kama miaka 20.
Ndio, umeimba nyimbo nyingi sana.
Miaka 20 nyimbo 5 ama 6. Unaona kisa nilikuwa na mapenzi ya wanamuziki.
Sawa. Lakini
Unaona kila mwanamuziki nilikuwa napenda atunge nyimbo. Huyu Jose akuja atunge nyimbo, huyu kila mtu ni kwa sababu kupatana kila mtu apate kujulikana.
Sawa.
Unaelewa? Na ndio maana nikakubali nijirudishe nyuma, nionekana kama sisi wote tuko kwenye level moja.
Na ndio maana hata
Unaona?
Sasa
katika nyimbo zenu unaona kuna kila msanii anaweka kipande chake.
Yeah. Yeah.
kama team, yani sio jeshi la mtu mmoja.
Yeah.
Sasa kwa wewe mwenyewe kama Nyoshi sasa,
Kama timu nakumbuka Jose alikuwa na kipande chako pia.
Yeah.
unafikiri nini kilichopelekea watu kukutoa katika bendi kama rais? Kabla hatujazungumza kwamba watu wanasema nini, nataka wewe mwenyewe unafikiri kilichokutoa FM Academia, ukafanyika uchaguzi mwingine, akaja mtu mwingine, wewe ukatolewa, ukaonekana hufai. Ukiongea wewe mwenyewe kwanza, ni nini unafikiri kilichokutoa?
No, mimi paka hivi unaona kuko vitu vingine nasemaka hiyo ni siri ya kampuni. Unaona mimi ni baba.
Ndio.
Uko naelewa? Na FM Academia ni baba na mama yangu. Nikasema vibata na mimi nitaweza kupata laana.
Ni kweli.
Uko na naweza kupata laana sana kwa sababu mimi najua ile bendi nalitoka nayo wapi. Lakini kenye kilifanya vile wenyewe wanajua ni nini, mimi sikujua. Nilikuwa nyumbani, Kevin akanipigia simu. Njoo huku kuna nini hivi na hivi na hivi. Nikafika pale nikaona tu mambo mengine nilikuwa nazungumzwa pale, sielewi kwanje natokea wapi hivi. Ni kama kitu alikuwa nishapanga. Kwa sababu mimi mwenyewe kama unaona Martin Kasianju marehemu, Ule tulikuwa tunakaa naye, alikuwa anapata maneno mengi sana. Lakini alikuwa afanya kasikia maneno anamuita Kevin Nyoshi, na mimi tunaenda kwake tunakaa, anasema hivi na hivi na hivi tutakaa. Lakini ye kwa sababu alikuwa mtu mmoja mwenye busara, alikuwa anachunguza, akagundua labda kuna watu wengine wanapenda uongozi. Kwa sababu mimi naishi naye vizuri. Kwa sababu kama mimi ningekuwa niko naongoza vibaya ile bendi, Martin kama hajafariki marehemu, Mungu lazima alipe mapeponi, kama engenitoa uko nasikia sema Nyoshi unataka kiongozi mwingine, uko nasikia. Lakini kwa sababu alijua mimi niko naongoza vizuri, naelewa na wanamuziki vizuri, na gizo tulikuwa tunakaa sote timu wote tunasema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mpaka siku ile alifariki, mimi mwenyewe wakati tuko kwenye kaburi na alisema kamwe hata kama leo upo na sisi, mimi Nyoshi El Saadat na FM Academia tutaendelea kushirikiana na familia yako. Uko nasikia? Na hii bendi haiwezi kusambaratika kama mimi Nyoshi El Saadat nipo. Paka gisi wamemuweka kwenye nani shimu, mkeka. Mkeka ilianguka vibaya. Uko nasikia? Wakauliza nani atashuka kule chini kutengeneza ile mkeka? Kulikuwa wandugu, marafiki, manani.
Lakini ulichaguliwa wewe?
Sikuchaguliwa. Watu wanasema tu kushuka kwenye sanduku pale, utajisikia vipi? Sanduku iko pembeni, shimu iko pale, utajisikia vipi? Nani anashuka watengeneze mkeka, watu wote kimya. Lakini mimi nalishuka. Mimi najua mila yao.
Ujue.
Sijue. Uko nasikia. Hawezi wasaine nini engenipata. Uko nasikia. Lakini kuna watu wote wanakaa kimya. Lakini Nyoshi El Saadat nikashuka nikaenda kutengeneza mkeka, Nikamwandaa vizuri, nikatoka, wakamata wakaingiza sanduku chini, uko unaona ikanani vizuri pale kakuja, uko nasikia.
Na ukamwandaa vizuri kabisa. Sawa. Sawa. Sawa, Nyoshi.
Najua pale nikasema kweli mimi nina mapenzi na hii bendi na sikutarajia kutoka. Lakini nikakuja kutokea, wakasema mambo yakakuja mengi, wakasema tunataka kubadilisha uongozi hivi na hivi na hivi. Lakini wengetumia busara ya kusema gisu walifanyaka nani ya mule mule. Wakati walituchugua wasema Nyoshi anaongoza nyingi, tujaribu kwanza kiongozi mwingine. Lakini kwa heshima ya Nyoshi El Saadat, wanajua mimi nimetoka na hii bendi wapi. Uko nasikia?
Anasikia.
Wakasema hata kama tutachagua kiongozi mwingine, unaelewa? Lakini Nyoshi atakuwa mshauri wa bendi na bodi wa wakurugenzi, na alikuwa na cheo kiwili.
Wa bendi.
Na ndio maana uliona kazi tulifanya, tulishirikiana vizuri sana na mule mule. Watu walikuwa wanatuka mimi Nyoshi ni kiongozi, uko naona hapa, uko unaona.
Sawa.
Lakini baada sikia nisipotee.
Endelea Nyoshi.
Ya nisipotee. Baada ya hapo tukaendelea vizuri. Uko nasikia?
Ndio.
Ikakuja kuharibika, wakasema nikuwe kiongozi, nikakataa. Na alikataa. Jose unajua. Na alikataa. Wakasema tunamweka basi Louis 14, nikasema hey, mumuweke. Louis 14 karibu, wakanifuata tena mimi nikakataa.
Kwa hiyo subiri kwanza, nataka kidogo kidogo hapo hapo. Kwa hiyo kulifanyika kikao cha wewe kuwa kiongozi.
Kiongozi.
Ukakataa.
Nikakataa. Jose Joy shahidi.
Okay. Kwa nini ulikataa?
Nalikataa, nikasema itaonekana saa zingine kwa sababu mimi mnaweka nani nini mnamweka mshauri kama namwekea mwenzangu fitina. Kumbe mimi sijui kinachoendelea nini.
Okay. Sawa.
Nikaikata. Jose iko hapa najua. Alikuwa kwenye bendi anajua, sio kusema naongea kwa sababu iko hapa anajua.
Sawa sawa.
Na Kevin anajua. Walinibembeleza nikakata, sitaki mimi sitaki mambo ya nini ya fitina. Lakini baadaye tuko kwenye mazoezi wakasema, wakaambia mkurugenzi Felicia Nchaula, wakaambia hapa tunatafuta kiongozi wangu, usiende kumwambia Nyoshi njoo, sisi tufike tu pale kwenye kiongozi tumtangaze, ukisha tumtangaza usikae toka. Alikuja kabisa, jameni, tumekaa tumetafakari, tunaona tumrudishe Nyoshi bendi yake kwa heri, na akaondoka. Lakini wanamuziki kote wakafurahi, uko unaona. Mimi sikusema chochote, nikashangaa tu nasema kupinga kurugenzi wangu, nikaendelea kwa kiongozi mpaka leo. Lakini kitu kilichofanyika kabla ya kuja ya kusema tuite wanamuziki wote aseme kukapa, mimi sikujua kinachoendelea.
Ndio.
Ikaonekana tu saa zingine wale watoto wa nani ya marehemu labda walieleza mambo yenyewe sijui kama ya kitu gani hivi na hivi, kakuja tu pale mbele ya wanamuziki wote ikaanza kutoka maneno ya kashfa.
Kwenye hiyo kikao cha mwisho sasa.
Ikaanza kutoka maneno ya kashfa. Sielewe Hata Kevin Jo Mwasibu akuelewa, labda kuonekana kuna mambo mengine mimi naye tunashirikiana, akuelewa chochote.
Sawa. Nini kilichoendelea? Sawa.
Baada ya hapo wakasema oh, tunatafuta kuweka kiongozi mwingine nini.
Rais.
Nikasema hakuna tatizo, lakini jameni, siwezi kuendelea hivi, naona tunakuwa mambo mengine na kwa hivi tunaona itakuwa kama hatupendane. Itabidi kwanza mimi nikaona ni Mungu jo ameniambia pale pale, Mungu akanifungua akasema, Nyoshi, jo muda wako pia kufanya kwa mtu mkubwa, jo muda wako sasa kufanya pia bendi yako. Nashimama kwenye kikao nikasema, jameni, mimi nawaaga, mimi naondoka naenda, wala sikusikia vibaya asema ameweka mtu mwingine kiongozi nini.
Aha. Kwa hiyo ngoja
Mimi nimetoka kwa sababu naliona tu na tena inakuona kama sasa mimi na familia uko nasikia inaonekana kama aswa kugombana, nikaona kama nikaeneza kuelewa tuonekana sasa kuna ile mapenzi yenye ya
kwamba mnaenda kugombana sasa. Sawa, nataka kufahamu hapo Nyoshi katika hicho kikao. Kwa hiyo wewe ulifanya maamuzi ya kusema mimi naondoka kabla hata hawajamchagua kiongozi ni nani? Au ameshachamchagua?
Pale tasepala neshachagulia, unabidi unachia mtu muda.
Tayari.
Uko mimi nalitumia ustaarabu, baada inabidi wanachagua wakati wakesha sema hivi.
Sawa. Sasa hapo ndo yalipokuja matatizo baada ya kuchaguliwa kiongozi mwingine na wewe kutoka moja kwa moja, ikaonekana kama vile ni mtu ambaye umekasirika kwa sababu
Umemind, hujapenda.
Siku mind angalie mimi nenge mind, mwengefata karibu maredio yote walinifata paka ma TV.
ilikuwa uendelee kubaki kwenye bendi.
Uliwahi kusikia Nyoshi anaongelea vibaya? Uliwahi kusikia Nyoshi anataja hata jina ya mtu wote pale nani nini? Nikasema hapana. Nikakamata nikatoka nikasema aya, mimi nashukuru sana na mheshimu Martin Kasianju, na alisema kamwe sitatoka ndani ya hii bendi mpaka nimeenda Ulaya, nimegombana na wadogo zangu.
Sawa. Kwa hiyo
Walitaka mimi nirudi, lakini nikarudi kwa sababu ya mapenzi. Lakini nikatoka wakati walichagua, nikasema ni vizuri sana wengine waongozi.
okay.
Nikakamata nikatoka, nikasema mimi nitafanya kitu changu, kwani ni vizuri, lakini kwa nia nzuri kabisa.
Sawa. Kwa nia nzuri, lakini picha ambayo naipata ambayo nilikuwa naitafuta ni kwamba kwenye huo uongozi walikutoa.
Yeah. Ndani mimi ya walinitoa, ya walinitoa, siwezi kukana, wamenitoa kabisa.
Okay. Na endapo wasingekutoa ungeendelea kubaki mpaka leo hii kwenye bendi?
Sasa pale ni mipango ya Mwenyezi Mungu, siwezi kujua kwa sababu mimi nalisema kwa nafsi yangu mimi, lakini haikukua nini yangu asebe ya kutoka.
Nafsi yako, tuseme wewe nafsi yako kama wewe ungeendelea kubaki kwa kiongozi?
Unaona mimi nilikuwa nasikia aibu, ni kitu kyangu nimekitengeneza tena kukiacha.
Ni kazi ngumu.
Ni kazi ngumu, lakini sikukuwa natarajia kama mimi itaachaka FM Academia. Uko nasikia ilikuja tu kutokea na kutoa.
Ndio.
Unaona kama mkisha kwa sasa saa nyingine mambo yanakuwa fulani fulani hivi, mnaweza kuja saa nyingine hata kufanya mambo mengine yenyewe mkutarajia, unaelewa?
Kutarajia.
Ikabidi mimi nitoke tu kwa njia nzuri, lakini sikupenda.
Hukupenda.
Iliniuma sana.
Hiyo ndio nimeielewa vizuri kabisa.
Ya iliniuma sana.
Hiyo ndio nimeielewa vizuri kabisa.
Ya.
Yaani vizuri kabisa.
Ya amen. Ya iliniuma sana. Uko nasikia, lakini sio kwa
Kwa sababu ni kitu ambacho umekaa nacho kwa muda mrefu, umekibrand mwenyewe zaidi ya miaka 20.
ya. Ya. Ikatokea wakasema seme Nyoshi amestaff. Kwa sababu Werrason hajastaff, Koffi Olomide hajastaff, mimi ningali kijana zaidi kuliko kina Koffi, kina Kingi Kiki hajastaff. Nikasikia kakia kutokea wanasema seme Nyoshi amestaff.
Itakuwa vipi?
Wakaanza kuita rais mstaafu. Nikacheka kwanza. Nikakuja kusikia, unaona Kevin ni mtu mwenye busara. Unaona kati mimi nimetoka, labda wengine walifikiri tena kuongea maneno mabovu, lakini Kevin akaweleza no, Nyoshi amestaafu uongozi. Lakini ilinigusa mimi nimestaafu, lakini kwa kuwa mimi na Kevin tulikuwa umoja, sikupenda kupinga kauli yake kwa sababu namheshimu sana, nikaacha ipite vile vile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaelewa? Yeah.
Kama leo itatokea baada ya majadiliano na vitu kama hivyo, wanataka wakurudishe tena kwa nguvu zote,
Siwezi. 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 Siwezi hata alete milioni 50 hata milioni 100.
utaki kabisa.
Huwezi.
Siwezi.
Kwa nini Nyoshi?
Siwezi tu. Siwezi. Unaona mimi nikaka na msimamo wangu. Uko na mimi neshawahi niko pale.
Unakuwa ubadilishi.
Unaona kuko naweza kuongea vitu vingine, mimi nimerudi sana nyuma kimaisha kwa sababu ya FM. Lakini watu hawajue. Mimi nimesha kufuatwa na mabendi nyingi wanipatie meneja Mujibu Shairi kama yupo hapa Tanzania ifuata kwenye radio. Alitumwa na maisha. Meneja alinipigia simu, rais uko wapi? Na kutafuta njoo chukue milioni 20 kwa mezani. Inatoka wapi? Akaniambia, lakini nikasema meneja niko kwanza kwenye mazoezi tutaongea. Sikumpigia tena meneja simu wala nini, sikupenda niingie na shetani, niingiliwe na shetani.
Mimi naongea kwa ukweli, meneja mjibu kama iko hapa ananisikia. Na sio tu pale vitu vingi. Uko nasikia hela si kitu, lakini utu.
Utu. Kwa hiyo umeriski sana kwa ajili ya nani?
Usiharibu heshima yako. Unaona mimi hapa Tanzania naheshimika sana. Lakini siwezi kuharibu mimi heshima yangu kwa sababu ya hela. Uko naelewa?
Sawa sawa.
Labda ningeenda huko na kule hela za watu bure, nisende kupandisha ile bendi, ingekuwa vipi?
Nimekuelewa Nyoshi.
Ingenicheka mimi, ningeharibu CV yangu.
Ni kweli kwa sababu mapenzi yako yalikuwa kwenye bendi nyingine.
Yalikuwa kwa bendi nyingine, unaelewa? Iko
Sawa.
Nimekuelewa.
hivi. Yeah.
Nyoshi El Saadat, unasema ndio umeumia baada ya kutolewa uongozi kwa sababu ni kitu ambacho umekitengeneza.
Yeah.
FM ni
Umekilea.
Yeah.
ya kwako, umeilea mpaka imekuwa kubwa na heshima mpaka leo mpaka kesho.
Yeah.
Lakini sasa mbona kama vile umeingiza chuki kwa, tulikuwa na Pacho hapa kama ulisikia wiki mbili zilizokwisha.
Yeah.
Akasema umeweka chuki kiasi kwamba hata mtu akikwambia kwamba yeye ni Mkongo anatokea sehemu fulani ambako anatoka Pacho, we mpaka unamwambia yani siwapendi, siwapendi, siwapendi. Yaani kama vile umejenga chuki sasa kwa Pacho.
Mnajua nani, mimi nikizani ni mwanamuziki na ni rais mwenye asiyekuwa na chuki na mtu. Unaelewa? Mimi kwake na chuki na vitu vingine mimi navionaka na vipitishaka. Huko nasikia?
Ndio.
Mimi siwezi kuwa na chuki na yeye kwa sababu ni mdogo wangu, nampenda. Na alinisaidia sana, alikuwa ananipatia mahela tena nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Uko nasikia? Basi kama anasema alikuwa anamchukia, mimi nashangaa sana, lakini mimi nampenda. Na mimi nampenda sana tena sana kwa sababu mimi singempenda na Pacho ingekaa kwa ile bendi muda mrefu, aingekaa kabisa.
Pacho.
Kama mimi singempenda, msinifanye niongee mambo mengine. Lakini tuache tu, lakini mimi nampenda. Kitu tu mimi
Sasa.
Sawa.
naongea, singempenda aingekaa ndani ya ile bendi paka alo, aingefanya miaka miwili miaka mitatu ingeonekana kwa ile bendi. Uko nasikia?
Aha.
Sawa.
Sawa.
Kitu kingine
Hiyo ni kitu siwezi kukiongelea ni hapa, lakini mimi nasema ule ni mdogo yangu, nampenda, natendelea kumpenda.
na unampenda sana. Sawa.
Na singempenda hata masafari yote mikoani ilikuwa inatoka, aingekuwa nasafiri. Najua kwa nini. Lakini tuacha, siwezi kumchukia, siwezi kumchukia. Mimi sichukia yake mtu.
Nimekuelewa.
Unaona sisi ni watu wenye yeah.
Safi sana, safi sana. Ni kweli kuchukiana sio jambo zuri.
Yeah.
Hapo hapo nimekuelewa. Nimekuelewa maelezo yako nanyosha vizuri. Lakini mmoja kati ya sababu nyingine pia ambazo zimezungumzwa katika uongozi wako ambazo zikopo zinapelekea matatizo ni wewe kutumia nafasi ya kujipromote wewe zaidi, kujisifia zaidi unapokuwa kwenye bendi,
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye stage ukiwa na wenzio.
unapokuwa kwenye stage. Ni Nyoshi El Saadat, ni Nyoshi Brother Man, ni Nyoshi unajua kuvaa, mzee wa pamba. Yaani ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ilikuwa kama vile na sura ya ubinafsi badala ya timu, kama ambavyo sasa hivi unazungumza kwamba unafanya kazi kwa timu, kwamba dakika za mwishoni ilikuwa unatengeneza zaidi jina lako kuliko bendi na wasanii wengine pia.
Na wenzio walikuwa wanachukia pia.
Mimi siwezi kutengeneza jina kupitia ni bana. Nimekuja hapa nyote mmenipokea tena mmenishangilia sana. Nimekuja kutengeneza jina hapa. Bana mnapata ma message zaidi dunia nzima, watu walitaka kumuona Nyoshi. Mimi anasukuma watu waseme raisi nini museme niende kwenye radio. Hapana. Mimi nasimama pale, lazima mimi ni kiongozi, kiongozi kwa comedy. Kwa mtu wa comedy. Kiongozi hawezi kuwa baridi, unaongoza timu unakuja tu unashika.
Wewe ulikuwa unafanyaje? Hebu jaribu kutuonyesha.
Mimi nilikuwa nikafika nasimama pale naitwa mimi Junior El Sadat, rais wa vijana. Uko unaelewa?
Nyanyua mic juu.
Uko unasikia?
Nataka ufanye kama vile ndo uko stage pale ili tupate picha.
Niko stage nilikuwa nasimama kabisa. Nikifika na watu walikuwa wananishangilia. Ah, naona mnanipenda sana na mimi napenda kwa sababu kwa mnanisamii mimi ni shemeki yenu. Uko nasikia? Watoto 10 na wanawake 9 mikoa yote ya Tanzania. Watu wanashangilia. Naona gisi navaa umependeza, mimi ni rais. Unaona gisi alikuwa anafanya Nyoshi El Saadat, rais wa vijana, papa na Stallone, papa na Brand, nataja watoto zangu wote. Uko unaona? Naleta shamra shamra kwa sababu wapenzi wafurahi kama weko na kiongozi Nyoshi hivi na hivi, sio kumipromote mimi mwenyewe.
Wako na kiongozi.
Uko na sakina promote, ukaona Nyoshi El Saadat, unaona FM Academia. Uongo makweli?
Ni kweli nakuelewa.
Utakuja Tanzania sasa mimi nikuja kiongozi nafika tu nalala usingizi pale. Inaanza kidogo nasimama pale naanza kufanya comedy.
Lazima
Shamra shamra kwa musha tu alilala unawamusha.
Okay. Kwa hiyo hivyo walivyovizungumza ulikuwa unavifanya, lakini unavifanya kwa nia nzuri.
Unaelewa? Na alikuwa anavifanya kwa nia nzuri ya kupandisha bendi, sio unakuja baridi watashukia kwa nini?
Sasa wenzio walikuwa wanachukia. Inaonekana walikuwa hawapendi, basi ilikuwa hushirikiani nao.
Hapana, unaona mimi nasema.
Na ulikuwa unasema kwamba una raba nyingi kali, una nguo nyingi
Unaona
Viatu, suti.
sana, viatu vingi.
kwani ni uongo? Kwani ni uongo? Hapa siko kwenye TV bana, anakuja anapendeza.
Kweli.
Umependeza sana. Una suti ngapi?
Sana sana wapendeze.
Nikasema tena suti nyingi, watasema hivi ziko nyingi, lakini sio kuongelea, unaona vitu vile vinapita. Ya mwisho ya muhimu tu tutumiake busara kwa kuongea, tutumie busara kama uko kiongozi. Lakini nikasema mambo ya mavazi naweza kukamata nitandike vazi zangu hapa. Itaanza kwa hii chumba, inaingia chumba nyingine, inaenda huku paka kule chini duka.
Hayo kawa unayasema pale kwenye stage.
Mimi nakueleza.
Anasema sasa hivi yani anakuambia yani mavazi yake anaweza kaeka hapa tulipo chumba kingine mpaka chini.
Uko nasikia paka chini niko na mavazi. Paka Dakota alikuja kwangu, aliona akaingia. Uko unaona akaingia na akaona.
Nguo zako zilivyokuwa nyingi.
Tamupa mara ngapi? Anashapata wapatia mara ngapi? Bana napatia watu wengi sana, sionge yake. Sionge yake.
Mimi sikumbe umepewa nguo na Nyoshi.
Yeah.
Umempa nguo, umempa raba.
Yeah. Uko nasikia? Lazima nilete shamra shama kiongozi.
Nyoshi.
Lazima uamshe kweli, lakini mimi nakubaliana na wewe.
Uamshe. Mimi nalikuwa nafanya, mimi ningekuwa binafsi. Uko nasikia? Nilikuwa nafanya nikashimama pale, nyimbo 2 3 4 inaweza kupiga pale, unaweza kuona inalala kuna ile shamra shamra. Muko Sheikh Jose huyu yuko hapa.
Ndio.
Lakini kidogo utona mimi tona naacha watu bana muziki nalala kidogo. Mimi nikatoka pale naanza sasa kuamusha. Nacheza sebeni kwenda huku kutoka huku viuno nini na nini, unaona watu wanashangilia. Ndio maana ya kiongozi. Kwa kiongozi hawezi kuingia sehemu nafika na
Yeah.
Ukaanza kuimba tu.
lazima nijigambe, lazima bana Mheshimiwa Magufuli anasema hapa kazi tu.
Of course.
Kwa nini? Ya, anafanya kabisa ile anamshamsha watu wafanye kazi.
Anaamsha watu wafanye kazi.
Na mimi wakati naingia
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli ulikuwa unajigamba na kujipromote,
hapa
Hajakataa, hajakataa.
lakini kwa nia nzuri, kwa sababu ya kazi.
kwa nia nzuri napenda wanamuziki. Bana nakuwa nashima pale takuja navaa leo tunavaa vizuri, tunafanya hivi, niko kila mtu.
Sawa.
Bana nilikuwa na nani nalikuwa natambulisha mwanamuziki hata Jose. Uko na siko pale kwa kwenye bene nilikuwa nafaa wakati namkamata Jose yeye mwenyewe na mpromote, nafanya hivi nafanya hivi inaisha. Uko nasikia bana kuko manyimbo zingine mimi sikukuwa naimba. Ya msingi uone moyo wangu.
Sawa.
Muliona sura yangu?
Kweli
Ni kweli na
Hakuna sura yangu.
hujaimba moyo wangu.
Muliona nyimbo ya King Blaze?
tumeipiga hapa.
Muliona nini? Lakini mimi nalisema tu, samani kidogo Mimi nalisema kama mule mule King Blaze, Pablo Masai, Balater, Elombe Kichinja wengeniongelea vibaya, ningeumwa na ningeingia hospitali.
Maliza.
Lakini kwa kuwa mule mule wale wote nimetaja kuongea kitu kuhusu mimi vibaya, nimerizika sana.
Sawa.
Yeah.